Ile kweli tumefichwa, tusitambue Mungu anawaza nini juu yetu. Hivi unajua kuna mtu yuko kanisani siku zote, ukiona mtu ametoka kanisa hili aenda kanisa hili, anatoka kanisa hili aenda kanisa hili, Yesu sio kumtafuta Mungu. Yesu haoni njia, haoni njia. Mtu akijua kweli na kweli itamweka huru. Haleluya. Yaani kuomba au kujuana na watumishi. Yaani mtu ana Biblia inasema kuna sana papasa ile. Yaani Biblia inasema wakati atakapokuwa anatembea awe makini asikutane na kipofu akamuongoza. Maana akikutana na kipofu yeye na aliye naye na anakoenda wote shimoni. Bwana asifiwe sana. Kataa muumini wa aina yoyote anayetunzwa na baba wa kiroho asikupe funuo ambalo ndani ya funuo hilo hajaliweza yeye. Hapo nakwambia yeye anaweza. Ukilichukua tayari umepanda renki ambayo haina anayekupandisha. Ukianza kiburi cha ulimwengu wa roho, yani mahali popote penye roho lazima tii mamlaka, kwa sababu hakuna mamlaka isiyotoka juu. Madhara tuliokutana nayo, tulitii mamlaka inayotuua, tulitii mamlaka yenye mikataba, tulitii mamlaka ambayo hata sadaka ile inayotolewa ni kafi, inanajisika hata kabla haijaenda kutumikia Mungu. Halo? Amen. Narudia tena. Sadaka ile tunayosoma anazuia hiyo sadaka usitoe kwa sababu pana machafuko. Madhabahu yenye machafuko, hasa madhabahu yenye machafuko ya ndoa, lazima wewe unayekaa hapo uanze kujiokoa, maana roho ya kuzalisha hakuna. Hiyo ndoa haizalishaji. Kwa baba na mama kama hako sawa, na hao ndio baba yako wa kiroho, anza kulia, weka mkono kichwani hivi, kwa sababu roho ya kuzalisha mema haitatokea. Waumini wa hilo kanisa hawatastawi, watakuwepo, wataonekana ni wengi, wataonekana nainuka, lakini ndoa ya ule baba wa kiroho kiulimwengu wa roho ni shamba linaloongezesha. Yaani mimi na mama mchungaji nikiwa njoo kama mama. Angalia wao. Unaangalia wao. Hapo hapo kaa kaa kaa, chana na viti. Mtu aseme mchungaji na mama mchungaji. Mchungaji na mama mchungaji. Hao ndio wenye maisha yangu.
Hao ndio wenye maisha yangu.
Ukiona namshika mama mchungaji kanisani namwambia sasa, au yeye ananikoromea mbele yenu, kwisha. Lazima vifaranga watatawala kwa sababu utulivu wangu mimi na yeye ndio unaosababisha vitoto vishibe.
Amen.
Kama ulilelewa kwenye ndoa ya baba wa kiroho yenye matatizo, umekwisha. Ni lazima tuanze upya, tuvunje ule mkataba ili tuunde mkataba mpya.
Amen.
Au kwenye ulimwengu wa roho ukakuta baadhi muumini akikuonea wivu kwa sababu umenunua gari, kama ukijua roho ya mapoza inaingia kani. Haleluya.
Amen.
Mguse jirani yako, inawezekana kusikia. Mwambie mtu mmoja anasemaje? Ni mwiko baba wa kiroho. Ni mwiko baba wa kiroho. Kutamani mali zako.
Kutamani mali zako.
Sema vibaya, kusema kwake vibaya nyewe mnatakata. Hakuna tumesema. Ege mtaseme lolote utakalosikia anasema vibaya. Wewe unang'aa.
Amen.
Yaani sita kitu anafanya ni mwiko kusikia akisifiwa na mataifa, kwa sababu yeye anawasha taa. Mahali panapotokea taa lazima giza likimbie. Kwa giza likimsifia baba wa kiroho, ujue hali ni mbaya.
Lazima mchungaji atasemwa kwa ubaya, atasemwa kwa uzuri. Katika yote hayo ni ya kwake. Lengo, kuna mazuri utakayosikia ya kutia moyo, alafu kuna mabaya utakayoyasikia ili uimarike.
Amen.
Haleluya. Kwa madhabahu ya kwanza, mtu mmoja aseme nakataa baba ya kiroho aina yoyote.
Nakataa baba wa kiroho aina yoyote.
Mwenye wivu.
Mwenye wivu.
Mwenye wivu. Akiwa na wivu nyie hamtafanikiwa. Maana ukinunua gari atakwambia lilete. Ukijenga nyumba nzuri atakwambia mimi nakaaga kwenye matope. Maana yake jiongeze. Una maana wewe ndio unakaa kwenye block, mchungaji wako anakaa kwenye ma. Nataka niseme ukiinuliwa ni mimi nimeinuliwa.
Amen.
Mama fulani akishinda, njoo kwa mama, acha viti.
Nimeshinda.
Tumeshinda. Usimpige vipepsi. Tumeshinda. Hatutashinda wote kwa pamoja. Atatokea moja mmoja, muimarishe mwingine na mwingine na mwingine kule. Hivyo. Kwa hiyo madhabahu iliyo hai lazima ikujenge ushindie wenyewe. Yaani wewe ushinde. Sio kanisa lishinde, wewe ukishinda kanisa limeshinda. Halo. Mpaka hapo Yesu asifiwe. Amen. Yesu ainuliwe. Amen. Ringa, sema nikishinda mimi. Nikishinda mimi. Kanisa limeshinda.
Kanisa limeshinda.
Kuna mtu amenisikia?
Amen.
Mwangalie jirani yako. Mwambie naomba unisamehe. Nakuoneaga wivu sana. Kumbe ni mimi nimeshinda.
Kumbe ni mimi nimeshinda.
Hapo 22.
Bali mimi nawaambieni, kila amuoneaye ndugu yake hasira itampasa hukumu, na mtu akimfiolea ndugu yake.
Fiola. Fiola. Hebu lione, sema hebu lione. Lione sasa. Kuna point umeipata hapo. Unasikia kitu nafanya? Hebu weka, maana mimi Mungu alininyima hiyo. Hebu sonye mwenzako. Kila mtu aseme ukimfanyia hivyo umerudi nyuma.
Umerudi nyuma.
Kama una mpango wa kusonga ukiona mwenzako anafanya vizuri ukafanya hizo hatua ulizokuwa nazo, hiyo mwendo uliokuwa nao tayari kwako kumerudi nyuma.
mbele,
Yule unayemsema sio kwamba ataacha, maana yake atakuwa kiingi chako kila itopo leo, kwa sababu atainuliwa asubuhi, atainuliwa mchana, atainuliwa jioni, na huyo Mungu atakuwekea awe kama ndo na ndugu la maisha yako. Kwa nini? Roho ya wivu iliyoko ndani yako haikuruhusu upige hatua. Sikilizeni, hakuna hatua kama hauna mpinzani. Amen.
Amen.
Hauwezi kuwa na bidii kama hayupo mtu anayekupa challenge, changamoto ya aina yoyote. Maisha akipata changamoto, umepata anayekusukuma, anakupeleka, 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 anakupeleka. Mfumo wa mtu anayetaka kusonga mbele. Penda changamoto.
Amen.
Mahali penye changamoto hamna kulala.
Amen.
Hamna kusinzia. Ukiona yule anakusema vibaya, usigeuke nyuma, utakuwa jiwe la chumvi. Songa mbele. Bwana Yesu asifiwe. Piga kelele, sema naipenda changamoto. Ndio. Hata kama chemchem kama haina challenge hatuwezi kuongeza bidii. Ili tusonge mbele, tuwapate wapinzani.